Kampuni ya Kitanzania ya vijana wa Kitanzania ambayo inajihusisha na uagizaji na uuzaji wa magari kutokea UK, Japani na maeneo mengine. Tunaishukuru sana bunge letu tukufu kwa kutuweza kutupa mwaliko kama Veritable Complete Motors kuja ndani ya viwanja vya bunge na kuja kuonyesha kwa vitendo kama vijana wengine ni fursa gani ambazo zipo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kama kampuni ya Veritable Complete Motors tunashukuru sana bunge, tunamshukuru sana Mheshimiwa Spika. Tunashukuru wabunge wote waliotupigania mpaka tumeweza kufika kwenye hivi viwanja vya bunge na kuweza kuonyesha jinsi gani ambavyo tunafanya biashara. Na bajeti ya mwaka huu pia tunaishukuru serikali kwa kuiangalia vijana, kwa kuangalia sekta mbalimbali, sekta za biashara, na tunaendelea kuisihi serikali iendelee kutengeneza mazingira mazuri zaidi kwa sisi vijana ambao tumethubutu kujiajiri na kuweza kufanya biashara na kuanzisha biashara mbalimbali, sio tu biashara ya magari, biashara nyingine yote na biashara za kilimo, biashara za uvuvi, biashara zote zile ambazo kama Watanzania, kama vijana, bajeti yetu na serikali kwa ujumla imeweza kugusa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali kwa niaba ya Veritable Complete Motors. Tunashukuru wabunge wote waliotualika, tunashukuru pia Mheshimiwa Spika, tunashukuru wote wananchi na tunaendelea kuiunga mkono serikali yetu. Asante sana. Veritable Complete Motors kama nilivyosema, ni kampuni ya vijana wa Kitanzania ambayo ina makao yake makuu Dar es Salaam na pia ipo nchini Uingereza. Tunajihusisha na uuzaji wa magari na uagizaji wa magari ya aina tofauti tofauti, magari ya watu binafsi, magari ya biashara, magari kwa ajili ya kutoa huduma za kijamii, ambulance, magari kwa ajili ya kuzoa takataka, magari ya maji taka na magari yote yale. Kwa hiyo kama vijana tumeona fursa hii tuitumie na kuja kuonyesha kwa vitendo hapa bungeni kwa kupata mwaliko wa Mheshimiwa katibu wa bunge. Kupitia katibu wa bunge tunashukuru sana. Tunashukuru sana bunge, tunashukuru serikali kwa ujumla wake na tunashukuru sana kwa fursa hii kama vijana tunaendelea kuiunga mkono serikali yetu.